Wakati mwanzo tunapigania utekaji, ndugu zetu wa Chama cha Mapinduzi walikaa kimya, wakahisi haya hawayahusu. Kwenye uchaguzi wao wa kura za maoni mwezi Juni mwaka huu 2025, mwezi Juni, wametekwa makada wa Chama cha Mapinduzi akiwemo Stanislaus Nyangoko kutoka, ambaye huyu alitekwa na Land Cruiser nyeupe tarehe 13 Juni mwezi huu, Tarime Sirari. Huyu ametekwa Sirari. Stanislaus Nyangoko ameacha watoto wadogo na mke. Huyu ni kada wa Chama cha Mapinduzi. Mwanzo wakati sisi tunakemea utekaji, Chama cha Mapinduzi walikaa kimya, walizani haya hawayahusu. Watu waliozoea kunywa damu, damu ikiwa tamu zaidi watakunywa mpaka damu ya familia. Twende Sirari, Sinda Giteba. Huyu Sinda Giteba alikuwa ni mgombea naye pia wa Chama cha Mapinduzi, ametekwa Sirari. Huyu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, alitekwa Sirari na baadaye ndugu zake waliripoti kwenye vyombo mbalimbali vya dola. Licha ya kuwa mwana CCM, anatokana na mfumo wa serikali, mpaka leo haijulikani yuko wapi, anaishi, amefariki au anaendelea na majukumu mengine. Huyu ametekwa, ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi. Mtu wa tatu kutoka Chama cha Mapinduzi anaitwa Siza Kiheka. Siza Kiheka huyu ni diwani aliyeshinda kura za maoni katika kata ya Nganyange kule mkoa wa Mara, ambaye alitekwa Mara, gari yake ikaenda kuonekana Nzega Tabora, akiwa na rafiki yake Antoni Mseti. Sasa ndugu zangu wa Chama cha Mapinduzi, hawa ni ndugu zenu wa Chama cha Mapinduzi. Ni asilimia watatu kati ya hawa ni vijana. Leo tunaadhimisha siku ya vijana. Nyie kama vijana wa Chama cha Mapinduzi, mnazungumzia vipi utekaji wa vijana wenzenu waliotekwa kwenye uchaguzi wa ndani ya chama cha CCM? Wametekwa vijana Siza Kiheka na Antoni Mseti, gari lao limekwenda kukutwa Nzega Tabora, na ndugu zao wamelitambua. Je, kati yetu sisi Chadema na wewe kijana wa CCM, yupi mwenye uafadhali katika serikali ya sasa? Yupi ambaye anapaswa kunyamaza? Je, mnapaswa kuendelea kukaa kimya milele wakati wenzenu wakiendelea kutekwa na kupotezwa?
Mheshimiwa ufanye summary dakika 3 za mwisho.
Hapana. Asante. Na mimi nilikuwa naelekea mwishoni kabisa. Wakati ninaelekea kumalizia mada yangu ya utekaji katika taifa, niwaambie vijana wa Kitanzania, ukiona wanaotekwa kwa asilimia kubwa ni vijana, wanaopotezwa kwa asilimia kubwa ni vijana, wanaouawa kwa asilimia kubwa ni vijana, basi ujue serikali iliyoko madarakani imedhamiria kupoteza nguvu kazi ya taifa, kwa sababu nguvu kazi ya taifa lolote huletwa na vijana, kwamba ndio vijana wenye nguvu, ndio vijana ambao wako tayari kuiandaa kesho yao kwa kujenga taifa kiuchumi, kwa kujenga taifa kidemokrasia, kwa kujenga taifa kwa misingi ya haki. Ewe kijana ambaye unanisikiliza, simama mstari wa mbele kupigania mabadiliko ya mfumo wa uchaguzi kwenye taifa la Tanzania, ili tupate viongozi watakaoheshimu haki za binadamu, tupate viongozi watakaoheshimu uhuru wa vijana, tupate viongozi watakaoheshimu kesho ya vijana, kwa sababu miundombinu ya taifa hili, dhahabu inayouzwa leo, bandari inayobinafsishwa leo, huu ni urithi wetu wa sisi vijana siku ya kesho, urithi wetu sisi, urithi wa wanetu. Kwa hiyo wote tuunge mkono msimamo wa Chadema kuhakikisha tunapata uchaguzi ulio huru, ili viongozi waliopo madarakani, mtu mmoja akipotea, Watanzania wapate mamlaka ya kumdai mtu wao. Akiwa mbunge hajawajibika kwenye eneo lao, wamwajibishe, ili kesho yetu iwe njema, kwani viongozi watakaokuwa madarakani wataheshimu uhuru wa watu, haki ya kuishi, na wataheshimu pia haki ya kidemokrasia. Niwatakie kila la heri katika siku hii ya leo, na mimi.